Ikiwa leo ni Septemba 9, siku ya Jumanne, ninakualika katika mfululizo wa masomo ya mwongozo wa kujifunza Biblia. Leo tunaenda kuiangazia mada inayosema kujiharibu nafsi zao. Soma Kutoka sura ya 32 aya ya 7 na ya 8. Kwa nini Mungu alimrudisha Musa katika kambi ya Israeli? Kwa kugeukia sanamu, Waisraeili walikuwa katika mchakato wa kujiondoa kwa Mungu wa kweli, yule aliyewaokoa kutoka Misri. Kwa haki kabisa Bwana aliwashutumu akisema kwamba wamejiharibu nafsi zao. Kutoka 32 aya 7. Hata wakiisifu sanamu hii kwa kuwakomboa kutoka Misri. Ni ukinzani wa moja kwa moja ulioje na kile ambacho Mungu aliwaambia. Kutoka 20 aya 2. Huku kukataa kuwepo kwa Mungu na matendo makuu lilikuwa jambo kubwa. Mawazo na hisia zao zilipotoshwa na kuharibiwa kabisa. Kwa nabii Ezekieli, ibada ya sanamu ilikuwa kiini cha taabu yote ya watu wa Mungu, na dhambi zingine zote huanza kutokea hapo. Tazama kwa mfano Ezekieli 8 ya kwanza hadi 18, Ezekieli 20 ya kwanza hadi 44, Ezekieli 22 ya kwanza hadi 12. Mara nyingi tunashangaa kwa nini waumini wa zamani walikuwa wajinga na wasioweza kusahihishwa walipojishughulisha katika kuabudu sanamu tofauti tofauti zilizotengenezwa na wanadamu. Tuna hakika kabisa kwamba tusingefanya jambo kama hilo. Je, ni kweli hatuna sanamu? Sanamu za leo zinaweza kuwa na miundo na maumbo anuai, lakini zina mvuto unaofanana. Sanamu ni kitu kinachochukua nafasi ya Mungu, na ingawa tunajua si sahihi, bado tunaiabudu mara nyingi tena na tena. Inavuta mawazo, upendo, muda na akili zetu kuliko Mungu. Inaweza hata kutawala mawazo yetu. Kwa kweli, tunakuwa kile tunachokitazama na hatutainuka juu zaidi ya Mungu yeyote tunayemtumikia. Ikiwa Mungu hayuko katika kiini cha maisha yako, basi miungu mingine itajaza nafasi yake. Ikiwa hatufurahii na kukuza kuwepo kwa Mungu kuliko hai, tutafurahia na kutoa maisha yetu kwa kitu au mtu mwingine. Tunachoweka badala ya Kristo kinaweza kuwa na sura tofauti: kiburi, ubinafsi, pesa, mamlaka, ngono, chakula, televisheni, dawa za kulevya, pombe, mawazo machafu, pornografia, anasa, kazi, michezo, familia, michezo ya video, filamu, manunuzi, mawazo, siasa, muziki, nafasi, vyeo, madaraja na kadhalika. Orodha haina mwisho. Tu wabunifu sana na wavumbuzi katika suala hili. Tunaweza kugeuza chochote kilicho chema, kizuri na chenye maana kwa sanamu. Ibada ya sanamu ni hatari sana kwa sababu inabadilisha utu wetu, jinsi tunavyofikiri, upendo wetu na maisha yetu ya kijamii. Inabadilisha utambulisho wetu na nafasi ya mahusiano binafsi ya kweli kuchukuliwa na mwingiliano wa uongo na usio na maana kabisa ambao hatimaye hauwezi kutuokoa. Hii ni Septemba 9, kujiharibu nafsi zao. Mungu atubariki sote.